Nigeria, ambapo walikuwa kule kwa ajili ya project.
What you got in Tanzania?
Yeah, bana, jana kina Country Boy na timu yake ya Konde Gang wameingia nchini wakitokea Nigeria, ambapo walikuwa kule kwa ajili ya project zao za muziki, na walipokuwa kule Harmonize bana alitumia Insta story yake kusema kwamba muziki wa Bongo Flava hauna airtime ya kutosha kipande hicho. Ni wasanii wachache tu wa Bongo ambao wanasikika kipande hicho. So hapo nipo na Country Boy, Country Wizzy, father kama father, anazungumzia sababu ambayo pengine ndio inatufanya tusipate airtime ya kutosha kwenye mataifa mengine kama Nigeria.
Kitu ambacho nimekiona au kujifunza kwa upande wa game ya Nigeria ni kwamba hatuna airtime ya kutosha, yani hatuna ile airtime ya kutosha kabisa. So nyimbo ambazo baadhi nimezisikia kiukweli za kibongo ni like moja tu ya anajikosha, ni hiyo ya Mtanzania ambayo nimesikia ni moja tu anajikosha. Nyingine labda ni some collabos ambazo pengine watu wameplay part, lakini kiukweli wa bongo hatupati airtime ya kutosha, and nadhani ndio sasa hivi tunaanza kukua, so it's not too late. Mimi nadhani hatuko nyuma sana. All we need to do is kufanya investment ya kuja kufanya media tour sehemu ambazo tunahitaji kupata soko. You can see like wasanii wengi wa Nigeria wanakuja Bongo, wanafanya kazi na wasanii wa Bongo, wanafanya collaborations. Sasa sisi pia kitendo cha kukua Nigeria ni kinatuongezea pia base, tunapata pia airtime, airplay ya kutosha kwenye clubs, tunapata airplay ya kutosha because tunaenda kule, you understand? So all we need to do is tupate muda wa kufanya media tours, kusafiri, you understand? Kwa sababu you need to be there ili uweze kuhakikisha muziki wako unajulikana, la sivyo lakini mkubwa Nigeria kuna wasanii wengi sana, kila siku ya Mungu anatoka msanii. Yaani Nigeria ni experience ni kwamba kwa siku zinatoka hit song hata 10 au 8, yani kwa siku moja, trust me, kila ngoma inakuwa hit song. Yani wasanii wanaofaa vizuri ni wengi, yani tofauti na muziki wetu wa Bongo. Yani Bongo anaweza akahit tu mmoja, inabidi msubirie mpaka mmoja amalize mambo yake ndo aje mwingine, lakini kwa Nigeria ukiuliza msanii gani mkubwa utaambiwa zaidi ya wasanii 10, like wote ni wakubwa. So iko ni kitu ambacho nimenotice, nimejifunza kwa game yao. Game yao ni pana, you understand? So we need to invest. Nadhani pia tuko too late, ndio tunaanza, so maybe tupate muda wetu kuinvest zaidi, kufanya promotion, kufanya media tours, kusafiri nchi mbalimbali, kupata exposure. Yeah.
Yo, leo ni Wednesday.